Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mtatu tumekutana habari zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady na mashabiki zake. Wanakwambia mashabiki wa Zari the Boss Lady kwamba Zari watu wanajaribu kumchafua, lakini Zari ndo wazidi kupepea. Yaani maneno yao Zari changamoto ambayo anaipitia Zari anaigeuza kuwa advantage na maisha yanakuwa ni mazuri kwa upande wake Zarina Hassan. Wanamchukia lakini wao ndo wanazidi kudhalilika zaidi. Hapa wamekuja kuposti ni taarifa ambayo inamhusu mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kupiga mwingi kwelikweli upande wa followers. Watu wanasema kwamba wanamsema Zari, mara Zari yuko hivi, mara Zari yuko vile, Mange Kimambi anamtukana, lakini Zari bana, Mungu ameshamwandikia kuwa na nyota ya kung'ara siku zote, atang'ara, atang'ara mpaka mwisho. Na hapa unaambiwa kwa sababu ya maskendo ambayo yanaendelea kwa sasa yanamchafua Zari, lakini followers wake wanazidi kuongezeka. Wakati mwingine baraka ndo zinakuja kwa njia kama hizo. Yeye anaitwa ni Zari the Boss Lady. Anasema kwamba bosi, anasema kwamba beauty on self success. Huyo ni Zari the Boss Lady, anasema kwamba yeye ni mtu wa reality TV star, entrepreneur, brand ambassador, philanthropist, it is Zarina Hassan. Anasema kwamba jamani, mnaweza kwa ni book pia kwa ajili ya kupata details nyingi zaidi. Akiwa na followers milioni 11.5. Juzi kati alikuwa na followers milioni 11.4 na sasa amefikisha milioni 11.5, yeye akiwa na follow watu 49 tu, lakini post kwenye page yake ya Instagram zikiwa ni 1500. Sasa Team Zari wao wamefurahishwa kwelikweli na hii taarifa ya kwamba yeye Boss Lady kufikisha followers milioni 11.5, akasema kwamba yo, bila kiki Zari the Boss Lady amefikisha followers milioni 11.5 bila kiki yoyote, kafikisha followers milioni 15. Achana na wale wengine ambao wanalazimisha vitu ili waweze kupata hao followers, lakini yeye bila kiki yoyote kafikisha hao followers milioni 15. Ni jambo la Team Zari kushukuru sana, wanasema kwamba anaupiga mwingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba na 12 tunaingia suni, tunataka kuingia milioni 12 suni, sio kwa kutrend huko. Tani Insta ni Zari, Tanzania Insta ni Zari, Facebook ni Zari, YouTube ni Zari, mpaka Twitter watu wamebeba makasiriko, wanamzungumzia Zari the Boss Lady. Huyo ndo habari ya mjini kwa sasa, wengine wote kama vile hawasikiki, na soon tunafikisha milioni 12. Wasema yani ndo kwanza wanamfanya awe star, wakimzungumzia kwa mabaya, wakimzungumzia kwa mazuri. Zari the Boss Lady yeye anapepea tu, anazidi kuwa mzuri zaidi, anazidi kuwa star, so wataumia wenyewe. Zari hawezi kushuka wala kupotea kwenye game, atastendi kama mlima. Wasema kuna comment ukisoma hadi unahisi mtu anakaribia kupasuka kwa hasira. Zari kawaweza, anafanya makusudi kusema maneno ya kuwakera ili wahalishe mwezi mzima. Show iko top 10 na leo imeingia number 1. Wacha wamsaidie kupiga promo for free. Zari the Boss Lady ndo habari ya mjini. No matter what watazungumza nini, ila huyo ndo kiboko ya haters wote. Wasema tena wapuuzi, yani wanamsema mpaka Zari kawa star kwenye show. Yani Zari ndo kila kitu, wamseme tu. Wasema yani cast wengine wamesaulika, wanaongelea mtu mmoja tu. Sema tu wameshamtibua kwa kuedit clip walizofanya, sijui kama atataka, sidhani kama atataka tena kufanya season 3. Tena wameungana wote timu Mobetto, timu Tanasha, timu Wema, timu Fantana na timu huyo mdangaji wa USA na timu ya Mondi. Wote hao wameungana kumtukana mwanadada Zari the Boss Lady. Jamani, kwamba wameungana timu Hamisa, timu Tanasha, timu Wema, timu Fantana na timu Mange Kimambi, vile vile timu Mondi, wamtukane mwanadada Zari the Boss Lady. Wasema jeshi la mtu mmoja hapo walipo wanatamani kumuua kwa jinsi alivyowakera. Mimi napenda alivyowapanga, wakiamka tu Zari hadi ikafika saa 3 asubuhi wote washaposti habari zake. Yaani Zari ni habari nyingine, watakufa na vijiba vya roho.
Huyo ndo Queen Lady, tunampenda kwelikweli. Hakuna kama Zari the Boss Lady dunia hii kwa sasa. Acha tuseme tu Zari ndo habari ya mjini. Wanasema winning side followers, are you feeling this? Wanasema kwamba it's always feel good to be in the winning team. Siku zote najisikia mwenye furaha kwelikweli kuwa kwenye timu ya ushindi, kuwa na Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye ni mshindi siku zote. Wanasema kwamba awi mpaka avuke hapo. Wanasema kwamba the lion, the conqueror, the champion. Wewe ni moto kwelikweli, na anakuja Tanzania, anakuja Elements kuwanyosha wenye vidomo vidomo. Wasema bila ku DM watu, bila kufanya nini, lakini anakimbiza kwelikweli. Wasema kwamba Dress ni block, basi ningemtagi Queen Z, sio vinuka mkojo. Mange na Lokole ndio wanapambana na wao waongeze followers kupitia Zari. Yule Kigagula atakuwa anamposti Zari kila siku hadi watu watamuona yeye ndio yuko obsessed na Zari the Boss Lady. Anatamani awe Zari, lakini Zari yuko busy na maisha yake. Mungu kambariki Zari, anajielewa, mwanamke anajiheshimu. We move with regard, we move with regardless. You go queen. Put some respect on her name. Zarina Hassani, my queen, my darling, my baby boo, nakupenda sana. No one like you. Utabaki hivyo hivyo siku zote, utabaki tu kuwa bora miaka nenda rudi. Wewe ni bora hata waseme vipi, you are still the best. Wasema jamani, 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 jamaa anasemaje huyu? Anasema kwamba Zari jamani ndo kiboko kabisa. Yaani mimi nampenda mno. Hakika hakuna mwanamke ambaye ananiinspire kwa mambo yake ambayo anafanya kama Zari the Boss Lady. Followers wanazidi kuongezeka tu kila siku, jina lake linazidi kuwa kubwa. Hakuna atakayemshusha Zari, ila Mungu tu akiamua kumshusha atamshusha, lakini si matakwa ya binadamu hata siku na moja. Zari, Mungu akulinde na Mungu akuepushe na maovu yote ya maadui zako. Still wewe ni number one kabisa. Still you are the number one. Zari the Boss Lady. Bwana, hizo baadhi ya comment za watu, sio maoni gani kwa mtaka chini, tutakutana baadaye endapo ja akibless, endapo Mungu akijalia, tutakutana kwa info na taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Ciao.